TAKUKURU mkoa wa Tabora ilifanikiwa kufanya udhibiti na uzuiaji wa ubadhirifu wa fedha za serikali kiasi cha shilingi bilioni 3,053,372,698,000 na senti 31. Fedha hii ilizuiliwa katika zabuni ya mradi wa ujenzi wa stendi ya Inala pamoja na soko kuu la manispaa ya Tabora. Kwa hiyo pamoja na udhibiti huo, tumeendelea kufanya uchunguzi ili kubaini watu wote ambao walikuwa wako kwenye lengo la kujihusisha na ubadhirifu huo, lakini kubaini na kutafuta ushahidi usio na shaka ili kuweza kuchukua hatua mbalimbali za kisheria. Katika majukumu yetu, jukumu jingine ni pamoja na uzuiaji wa rushwa. Katika kipindi hiki TAKUKURU mkoa wa Tabora tumefanya ukaguzi wa miradi mbalimbali ikiwa ni miradi 23 ya maendeleo yenye thamani ya shilingi bilioni 9.1. Katika miradi iliyokaguliwa, miradi minne yenye thamani ya shilingi bilioni 1.7 ilikutwa na mapungufu mbalimbali ambayo yalifanyiwa marekebisho ili miradi hiyo iakisi uhalisia wa thamani ya fedha iliyokuwa imekusudiwa. Lakini katika kipindi hicho pia tumefanya jumla ya chambuzi 8 za mifumo mbalimbali ya serikali ili kuweza kuzuia mianya mbalimbali ya rushwa ambayo ilikuwa inajitokeza kwenye mifumo hiyo. Lakini tumeweza kuendesha warsha 8 na tumefanya ufuatiliaji na utekelezaji wa mikakati iliyowekwa ili kutokana na pendekezo yaliyotolewa na TAKUKURU ili kuweza kuhakikisha kwamba mianya hiyo yote inadhibitiwa. Lakini tumefanya compliance ya kwenye jumla ya miradi 12 ambapo katika ufuatiliaji huu tulikuwa tumeweka mapendekezo 107.